Pride.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya anayefanya vizuri kwenye muziki wa Amapiano wa Kibongo, Marioo amedaiwa kutoa mahari ya shilingi milioni 100 za Kitanzania kwa ajili ya kumuoa binti yake mwigizaji Kajala Masanja, Paula Paul. Hili lilifichuliwa na Paula mwenyewe wakati wa mahojiano mafupi na mtu mmoja ambaye alikuwa anazungumza nyuma ya kamera. Katika video hiyo, Paula na mama yake Kajala walikuwa wamesimama huku wamekumbatiana wakati mtu huyo alimuulizia kuhusu maendeleo ya mahusiano yake na msanii Marioo. Mtu huyo alimuuliza kama mahari tayari imeshatumwa, ambapo binti huyo alimjibu kwa tabasamu lenye haya kwamba tayari Marioo si mtu wa kupoa na ameshawasilisha mahari ya kiasi hicho cha pesa tayari kuitoa posa yake. Paula alijibu swali hilo huku akicheka na mama yake na kujaribu kuficha nyuso. Hata hivyo, jamaa huyo alionekana kutilia shaka kiasi hicho cha mahari, akisema kwamba si kwa hela hizo ambazo Marioo anaweza kutumia kupata mkono wa Paula katika ndoa. Paula baada ya kuthibitisha kuachana na Rayvanny miezi kadhaa iliyopita, hakutulia na alirudi akijitangaza kuwa mpenzi wa Marioo. Marioo naye amekuwa akitaradadi na mrembo huyo kila sehemu katika penzi ambalo lilianza kama mchezo. Wengi wakihisi wawili hao mwanzoni walikuwa pamoja kwa ajili ya kibiashara, ambapo Paula alitarajiwa kuonekana kwenye muziki wa Marioo kama video vixen. Wiki iliyopita Marioo aliandika mitandaoni kwamba hakuwa tayari kuoa, lakini kwa jinsi Paula anavyomchanganya kwa mapenzi, anatathmini kutibua mipango yake na badala yake kumuoa Paula kabisa kama mke wake. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.